Leo tunakwenda kujifunza somo moja linalosema tabia zinazoharibu familia. Tabia zinazoharibu familia. Ikiwa kama mwanaume kama nguzo na kiongozi katika familia, kanisa, jamii na taifa, lazima utambue tabia zinazoharibu familia. Maana yake tunazungumza nguzo na kiongozi eneo la familia, eneo la familia kwa maana ya mwanaume anaongoza familia ama baba anaongoza familia. Na hizi tabia mara nyingi unakuta baadhi ya wanaume ama asilimia kubwa wanaume hawajafundishwa na hawaelewi. Kwa hiyo unakuta familia nyingi za Kikristo zinaingia kwenye changamoto eh. Maana familia ambazo si za Kikristo huwa wanatafuta kiongozi saidia kwenye familia, anaweza akatafuta vitu ambavyo wanavijua wao, ihu moja moja na mambo kama hayo, lakini kwetu tunamtaka Yesu sana atufunike na atufanikishe tuweze kusonga mbele. Kwa lazima tu, hatuna namna yoyote ya kukwepa maarifa. Mwanaume kama mwanaume lazima uwe na maarifa ya ziada kuhakikisha kwamba familia inabaki salama. Na leo tutakwenda kuangalia baadhi ya tabia ambazo mimi na wewe ama mwanaume anapaswa azifahamu na aweze kuziishi kama zinapaswa kuziishi. Kama moja inapaswa kuiacha basi aiache, kama nyingine anapaswa kutokuishi anabidi aiache kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia ya kwanza ambayo mwanaume kama mwanaume unapaswa uifahamu ili kulinda familia ama ili kuifanya familia iwe salama, kwa maana usipoifahamu na unaweza ukajikuta familia inaingia kwenye changamoto. Mwisho wa siku asema shetani kavamia. Shetani hajavamia, ila wewe ndio umevamia familia. Kuna tofauti kati ya shetani kuvamia familia na mwanaume kuvamia familia. Kwa hiyo unaweza ukamsingizia shetani, bwana nilipiga ngwala, kumbe ulijipiga ngwala mwenyewe. Kwa hiyo cha kwanza, tabia ya kukosekana muda mzuri na kutosha wa kutosha kuongea na kuwasiliana. Hiyo ni tabia kwanza, tabia ya kukosekana muda mzuri wa kutosha kuongea na kuwasiliana. Hiyo ni tabia ya kwanza, ambayo hii tabia mwanaume ama baba wa familia akianza kuiishi hii tabia, yuko hatua moja mbele familia yake kuangamia na kuporomoka kabisa. Tabia ya kukosekana muda mzuri na wa kutosha kuongea na kuwasiliana, hiyo ni tabia ukianza kuishi mwanaume ama baba wa familia, ukianza kuiishi hiyo tabia, manake upo hatua moja tu familia yako kuporomoka kabisa. Ukimya unajenga chuki. Unaonaje ukatoka kazini kwako ukarudi nyumbani, hausemi chochote, hauongei chochote, hamwambii chochote, hamzungumzi chochote, ila kuna ukimya, manake unaanza kutengeneza chuki. Lakini kutokuongea kunajenga ukuta wa matengano. Kutokuongea. Kumbe kama hatuongei na familia ama mwanaume huongei na mke, kunajenga ka ukuta fulani ka utengano katikati. Kwa nini? Hata kwa Mungu wetu, kama hatupeleki mahitaji yetu kwa Mungu, ama kama hatuombi, ama kama hatumtafuti Mungu, maana yake tunatengeneza ka ukuta ka utengano kati ya mwanadamu na Mungu. Ndio maana Biblia inasema ombeni bila kukoma. Kwa nini? Kwamba wasilianeni na Mungu bila kukoma, yaani tuzungumze na Bwana bila kukoma. Huku kunaimarisha mawasiliano na kunaimarisha mahusiano ya mwanadamu na Mungu. Ombeni bila kukoma, yaani ufanye kitu kwa mwendelezo bila kukoma. Hata kwenye familia zetu, kumbe tunapaswa tuhakikishe tuna muda wa kutosha kuzungumza, tuna muda wa kutosha kuwasiliana na tuna muda wa kutosha kushirikishana mambo ya familia. Na hii huwa ina asili mara nyingi sana, unakuta kama baba ama mwanaume anakaa mbali na familia, hana muda, bize bize. Hii inaanza kuula kidogo kidogo, taratibu, yaani tunasema ni silent killer, inaua taratibu. Mwisho wa siku ukija kumpigia nakwambia niko bize, subiri kwanza nitakucheki, na hakucheki, subiri kwanza nitakutafuta, na hakutafuti.
Kama muda wake hauko kwako, amini kwamba kuna muda wake upo kwa kitu fulani ama mtu fulani. Amen. Kwa hiyo hatua cha kwanza, tabia hii lazima piga ua, piga vita hii tabia. Utajikuta familia inameremeta, inakaa vizuri, mke anaongeza upendo. Hakuna namna yoyote ambayo tutaikwepa hii njia. Na hii tunaweza ukajikuta kwa kujua ama kwa kutokujua, umeanza tu kupata uchovu wa kuwasiliana, uchovu tu wa kuzungumza. Ah, nitapiga kesho bwana. Ah, nitapiga siku nyingine. Na hii mara nyingi kipindi naandaa somo nikawa nafikiri mbona kama hii inanigusa wakati mwingine familia yangu ya nyumbani kule. Unakuta mama inapita hata siku 5 hatujampigia simu. Sasa nilikuwa napiga simu nakuta mnaongea familia, mpe na fulani, mpe na fulani, mpe na fulani. Unakuta lakini mwisho wa siku unakuta ubizi unapozidi unajikuta mambo mengine yanafanyika kinyume kabisa na utaratibu wa familia. Kwa hiyo mwanaume kama mwanaume ambaye ni nguzo na kiongozi kwenye familia unapaswa kuishi hii tabia, sio nzuri, inapelekea kuharibu familia. Amen.